Ni jambo la kheri kwanza lililotokea hapa Gwambina, na huyu jamaa Gwambina mwenyewe alikuwa na fikra nzuri kufanya kwa kukutanisha ma legends, tuseme wanamuziki wote ambao walioanzisha Bongo Flava, ambao wote walikuwa tuseme walikuwa ni mbali mbali kila mmoja. Huyu jamaa akafikiria ile jambo zuri sana na kuwakusanya. Kama leo nimefurahi, nimeonana na wasanii wengine mpaka niliwasahau mpaka majina, lakini sura nilikuwa nakumbuka, mpaka tukaanza kukumbushana, mimi mtu fulani, mimi mtu fulani. Unajua ni kitambo sana, karibu miaka 20, 25 tena inakwenda huko toka tuanze mpango mzima wa Bongo Flava. So ni jambo la kheri, sema mwanzo mgumu, lakini polepole naona kama hili jambo likiendelezwa litakuwa ni jambo zuri sana, kama mpaka wakiweka show zote kama ikifanyika mpaka mikoani. Unajua watu wengi wana miss vitu kama hivi vya zamani, ndio maana wanaweka siku za hata kwenye maredio wanaweka vitu vya zamani, yani wanaweka flashback, zinapigwa nyimbo zetu nini. Lakini mi naona kama kuboresha zaidi, watokee wadau ambao tuseme ni masponsors, kwa sababu show kama hii inatakiwa masponsors wapatikane. Naona ni mwanzo, sponsors ni kidogo sana. Kwa mtazamo wangu nimeona sponsors ni wachache sana waliojitolea, lakini nataka vile vile, kwa sababu najua wasanii wengi wa zamani wengi wame drop wengi sana, wako yani wana uwezo sana, lakini wengine hutowakuta kufanya video nini, naona. Lakini mimi ningependa kusema kwamba kama serikali pia kama ingepata kuchangia kwa wasanii wa zamani, naona ingekuwa ni vizuri kama kufanyisha matamasha vile vile tofauti, wasanii wa zamani waitwe. Naona tunaona wasanii wapya tu kila siku sehemu zote tofauti tofauti, lakini mimi ningeona vizuri vile vile kwamba ili jambo liendelezwe, ile watu wasisahaulike. Watu wana dream zao, wana ndoto zao nyingi, wengine hawajafika, wengine wamefika. Naona kama miaka ya zetu ya nyuma ilikuwa hamna social medias, lakini wengi walikuwa hawajafaidika kwa kupata mpunga, lakini sasa naona wasanii wa kisasa wanafaidika sana na kufanikisha mambo ya mpunga tuseme. No, lakini ningependa kushauri pia kwamba serikali tena, kwamba serikali kama wachangie vile vile kwa wasanii wa zamani, wengi ambao wamedrop tena, nasema tena, na kama huyu Mr. Gwambina kajitolea safari hii kufanya hili jambo, ni jambo la kheri sana kutukutanisha wote sisi hapa Gwambina Lounge na kufanya hii show kubwa tu naona. So nashukuru kwa Mungu kwamba tuko hai mpaka sasa hivi na tunafanya kazi na tumepata kuonana leo watu wengi sana. So zaidi ni kusema kwamba wajitokeze ma sponsors wengi ili jambo lipate kuendelea sana na sana na sana.
Onyesha uwezo, onyesha uwezo kama unaweza, onyesha uwezo, onyesha uwezo kama unaweza, onyesha uwezo, onyesha uwezo, onyesha uwezo, onyesha uwezo.
Nishakula nyama mbichi, moyo ushapenda, wasi wako wa nini? Na fata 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 mnani sema sema nimependea nini? Nimependea vyote, nakupenda Regina, nakupenda Regina. Yo, it's a boy, AKILI The Brain. Peace.
Gwambina Lounge. Yo.
Sita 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 yumba yumba yumba, sitopenda mwingine.